50 20 57 maelezo Suratul Twaha. Mada si Yesu ni Mungu, rafiki yangu. Tunaomba aya Yesu alikuwa Mkristo. Soma hiyo.
Inasema watu wasiokubali haki,
Safi. Watu kama rasta hawezi kubali haki.
watu wasiokubali haki wakishindwa kwa hoja hujaribu kuharibu akili za watu
Safi. Kwa nini? Safi. Kama rasta huyo anajaribu kuharibu watu akili, Yesu Mungu, tunauliza Yesu alikuwa dini gani? Safi.
kwa propaganda,
Hiyo propaganda yako Yesu ni Mungu.
kwa propaganda kama hii ile alitoka hapo
Maliza. Safi. Umeona rasta? Aya hapa mada ipi dini ya manabii? Aya safi kama hii, hebu sikiliza hiyo. 463 Al-Karim.
4
Aya ina matatizo wala mafuta uipaku hiyo. Iko 463.
4 163 inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
463 nayo baba inasema tumekuletea wahi,
Inasemaje? Safi. Muhammad anaambiwa ameletewa ufunuo.
tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu
Safi. Sikiliza rasta, Nuhu ni Muislamu, mimi natoa aya, sitoi maneno kichwani, upinge na nakusafirisha kwa Biblia. Nuhu. Safi.
na manabii wengine baada yake, na kama tuliowapelekea Ibrahimu, Ishaka, Yakobo
Safi. Naam. Safi. Mbili. Safi.
na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunisi na Haruni na Suleimani na Daudi, na tukampa Zaburi.
Safi. Maliza. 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 Safi. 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 Andiko iko wazi hiyo hapo. Daudi ni Muislamu na alipewa Zaburi. Hujatoa aya Daudi ni Mkristo. Musa ulikuwa Muislamu, ulikuwa Mkristo. 1084 Qur'an. Sikiliza hiyo. 1084.
1084.
1084.
Allahu Akbar.
Safi, changamka mwalimu wangu.
Au sio wasiwasi baba. 1084 inasema.
Wapi aya Yesu alikuwa Mkristo? Usiongope rafiki yangu, soma hiyo.
Unajua unaweza dandia gari kwa mbele na ukaumia.
Utaumia.
Inasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi tegemeeni yeye.
Musa akasema, safi, mtegemeeni. Safi, kwa kuwa ni nani?
Kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli,
Sio hiyo Muislamu Musa.
Waislamu kweli kweli.
Kweli kweli. Kwa hivyo Musa alikuwa Muislamu rasta. Hiyo ni moja. Ya pili, Musa kwa Biblia, je, alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu? 34:8 Kutoka.
Mambo ya Kutoka 34:8.
Achomoke na hiyo rasta. Kutoka.
Mambo ya Kutoka.
Rasta, mada ipi dini ya manabii? Sio Yesu ni Mungu. Kafa, Yesu kafa, Mungu wapi rafiki yangu? Hiyo ni hoja nyingine.
Mungu, Yesu akifa dini imekufa, Mungu amekufa.
Na rasta leo nakuonesha dini ya Yesu, upinge Biblia. Kwa kuwa mzungu mmoja alisema to good a good Christian lazima upinge Biblia kama rasta. Soma hiyo.
34:8 mambo ni ya Kutoka.
Rasta upinge hiyo, uniambie kama mnafanya hivyo kanisani. Musa anasemaje? Musa akafanya karaka.
Hii inaongea mambo mengine.
Hiyo ni ile ya
Ile ni ya Wakatoliki. Mungu Baba. Ndio hiyo sasa. 34:8 mambo ni ya Kutoka. Inasema hivi.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku ile itakuja. Twende.
Inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
Safi. Musa akafanya karaka. Rasta pinga Biblia. Musa akainamisha kichwa chake.
hata
Akafanyeje?
nchi akasujudu.
Akafanyeje? Musa amesujudu. Je, Wakristo wanasujudu ili Musa awe Mkristo? Hiyo ni ya kwanza.
Anasema Wakristo wanasujudu.
Nani
Huyu Rasta anasema yeye anasujudu.
hawezi kusujudu?
Tuonyeshe vile anasujudu.
Hebu toka hapo tueleze unasujudu vipi?
Onyesha siku ya Usidanganye Wakristo.
Onyesha hapo. Mnafiki mkubwa. 4:16 Luka.
4:16 Luka. Alafu joto punguza.
Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Hapo safi.
Na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia wapi? Wapi? Kama tulia mwalimu. Yesu kaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Biblia inasema sinagogi ni nini mwalimu wangu? Ni nini?
Sinagogi Msikiti wa Wayahudi ni Biblia.
Ni Biblia ni Qur'ani? Inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi,
Sasa Wakristo na Waislamu watu gani wanaenda msikitini?
Waislamu,
Ina maana Yesu kaenda msikitini, dini yake gani?
Muislamu, Muislamu.
14:12 Mariko. 12 Mariko.
14:12 mambo ya Mariko.
Safiri.
Yeye.
Rasta aya moja tu. Yesu alikuwa Mkristo, Musa alikuwa Mkristo, Ibrahimu alikuwa Mkristo. Si maneno ya Yesu ni Bwana, wewe ni Bwana yako kwako kwa nyumba. Soma hiyo.
Inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, isiyo
Safi. Ya ni safi? 14, 12. 12, 14 Mariko.
12, 14, mambo ya Mariko.
Hiyo ni Pasaka.
Asante sana baba. Mkate.
12 ama Luka 20:21.
Niko naye baba, inasema
Inasemaje?
12, 14.
14.
12.
Mwalimu, watu wafunza hapo hapo.
Niko naye baba, inasema hata walipofika walimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu.
Safi? Naam. Naam. Safi? Safi? Naam. Maliza.
Inasema lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Safi? Katika kweli Yesu. Rasta, hiyo njia ya Mungu tunahitaji, hiyo njia Yesu alifunza, unahitaji tuambie ni Ukristo ama inaitwaje? Imprimato 4:1 Timotheo tumalize.
4:1 Timotheo wa pili.
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Dini hiyo njia Yesu anafunza ni gani, inaitwaje? Sio mambo na Mungu Yesu, hiyo njia inaitwaje? Na usichanganye maneno.
4:1. Basi Roho anena waziwazi.
Safi? 4:1 matabhi yake hapo chini.
Hii pia ni tamu kwanza, tumemaliza hii.
Msama safiri.
Inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya mafundisho ya mashetani.
Naam. Safi. Nini? Za nini? Safi. Nini? Ya nani? Safi. Ya nini? Ya nini? Maliza tafsiri tuende.
Ya tafsiri nasema katika siku za mwisho
Naam. Rasta siku za mwisho pamoja na rasta.
watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Safi. Safi. Kwa hivyo rasta, dini ya Yesu ambayo Biblia inataja ni gani? Swali. Dakika 10 mzee zimeisha.
Bado
Bado tunatoa ya mwisho tu 42:13 Qur'an. 13.
42:13. Baba usimpeleke sana, huyu ni mlokole tu.
Mlokole. Kumbuka huyo ni huyo mwanamke anasumbua. Maliza.
12 gani baba?
42:13.
42:13. 42:13.
Inasemaje?
Unaweza ukamkanyaga kesho akatoroka baba.
Ashafunzwa na jamaa mwingine rafiki yangu. Soma hiyo.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Ukisikia ile ile ni moja. Maliza.
alimuhusia Nuhu
Muhammad anaambiwa tumekupea sheria yenye tulihusia Nuhu
na tuliyokufunulia wewe na tuliwahusia Ibrahimu, Musa, Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
na Muhammad nani? Maliza. Safi. Maliza. Nini? Maliza. Safi.
Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha.
Safi.
Dini hii
Safi. Naam. Naam.
inawaitia Mwenyezi Mungu kumcha kwake
Safi. Maliza.
amtakaye na kumuongoza kwake aliyeelekea kwake.
Naambiwa na mzee Kariuki dakika ni moja. Hiyo hiyo Suratul Maida aya ya 111.
111.
Naam. Tuangalie Yesu na wanafunzi wake direct.
111.
Urudi mpe huyo kijana chombo aulize swali nimletee mwalimu wa
43 111. Naye baba aja
15 111. 5 111. Suratul Maida.
511. Oh, 511. Pole baba. 111 inasema ndio hiyo 111. Inasema hivi ba 111 5 100.
Naam. 5 111.
Naye baba inasema hivi 511.
Safi.
Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Safi.
Na kama mtayauliza madamu inateremshwa Qur'ani
5:111.
511.
Naam.
Oh, pole pole baba, 111. Sorry. Na inasema 110.
Naam.
Na niliwafunulia wanafunzi wako kwamba niamini ni mimi na mtume wangu
Na safi huyo Yesu huyo, niaminini mimi Yesu, niaminini mimi Mungu na mtume wangu Yesu.
huyu Isa.
Huyu Yesu Isa.
Wakasema tumemwamini,
Wanafunzi wanaambia Yesu 12, tumekuamini wewe Yesu.
na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu Waislamu.
Safi. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa nani? Sasa tunaomba aya, wanafunzi wa Yesu walikuwa Wakristo.
Waislamu,
Rafiki yangu unayekuja hapa, usituletee mambo ya Yesu ni Mungu wala mwana wa Mungu wala ana mamlaka. Hoja hapa, wapi aya?
dini ya manabii, dini.
Wapi aya? Ufunuo kutoka Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:15. Wapi aya moja? Yesu, Musa, Nuhu, Ibrahimu walikuwa Wakristo. Usilete kuongopea. Karibu Michael, dakika 5 safiri.
Asante. Nami naitwa Michael, nami ni Msabato na nataka nitetee hii dini ya Mwenyezi Mungu na ambayo Yesu Kristo alifuata. Kwanza dini ni nini? Ayubu 4:6. Wajua wakimbilia bahari.
Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6, changamka.
Ayubu 4:6 inasema, cha tufike Ayubu 4:6.
Ndiyo. Changamka. Dakika ni 5.
Kitabu ni cha Ayubu 4:6.
Safi.
Ayubu
Ayubu 4:6. Changamka.
anaharakisha kidogo kidogo inanitoka.
Ndiyo.
Ayubu
Ayubu 4:6.
4 kitabu cha Ayubu 4:6.
Ndiyo.
Ayubu hii hapa.
Changamka juu ya muda.
Anachangamka kidogo.
Changamka, changamka.
Haya, Ayubu 4:6 inasema,
4:6. Ndiyo.
je, dini yako ni matumaini yako, matarajio yako na matumaini yako si uelekevu wa njia zako?
Je, dini yako ni mataraja yako? Ndiyo. Na matumaini yako? Kwa hivyo dini ni uelekevu wa njia zako.
Ndiyo.
Wapi Muhammad ni njia ya uelekevu? Hakuna. Nisomee kitabu cha Zaburi 14:12.
Zaburi 14:12 Zaburi inasema
Maana kwanza tumejua dini ni njia, na kama dini ni njia, ndio uelekevu wa njia za mtu.
ndiyo.
Sasa kuna njia ingine na ambayo iko Zaburi 14:12.
Umesema Zaburi
Soma.
14:12 Zaburi 14:12 inafika 7 ifike 12.
Ndiyo. Inasemaje? Zaburi Methali 14:12.
Ya Methali 14:12 umepata sasa. 14:12 Methali inasema, kitabu cha Methali 14:12 inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa miongoni pa mtu,
Inasemaje? Ndiyo. Safi. Iko njia na ambayo inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwanza hii ni njia ingine, kuna njia inaonekana sasa, hii sasa ni njia ya mauti. Sasa je, Waislamu wanafuata njia gani? Wanafaa wafuate hii njia 14:6 Mathayo.
14:6 Yohana.
Mathayo. Yohana.
Yohana, mimi ndimi njia,
Ndiyo. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli.
kweli, mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia. Fika hapo rasa.
ya kweli na uzima.
Ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Kwa hivyo lazima Waislamu wafuate njia ya Yesu, maana njia ni dini. Na wanafuata dini gani kama hawafuati Yesu?
Ndiyo.
Maana Yesu anasema mimi ndimi njia, uzima na kweli. Kwa hivyo Waislamu, ya Yesu ndio dini ya kweli.
Kwa hivyo Yesu ndiyo dini ya kweli. Amen.
Alafu kuna kitu kingine Waislamu hawafanyi na wanafaa waanze kufanya. Nehemia 8:1, changamka hapo.
8:1 Nehemia.
Ndio.
Kitabu cha Nehemia 8:1.
Nehemia 8:1 inasemaje?
Nehemia inasema
Changamka mkono wa paka.
Nehemia 8:1.
Ndio.
Ndio hii hapa nimeipata Nehemia 8:1 inasema
Inasemaje?
watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakawaambia naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake.
Watu wote wakakusanyika. Ndio. Ndio. Naye Ezra akaileta Torati mbele ya kusanyiko lote. Kwanza kuna wanaume na kuna wanawake Wanakusanyika wanaume wanawake?
Ehe. Alafu inaendelea.
Endelea.
La wanaume na wanawake, na wote waliweza kusikia na kufahamu.
Ndio. Wote waliweza kusikia na kufahamu. Shuka na andiko.
Ili siku ya kwanza ya mwezi wa saba.
Safi. Huyu ni Ezra kuhani. Amesoma kitabu juu ya umati wa wazee na wamama wakiwa wapi?
Kwa pamoja.
Pamoja. Na huyu ni nabii. Si ni kweli? Wapi Torati ndani ya Qur'ani? Hakuna. Wanasema Injili, Torati na Qur'ani.
Sasa watu,
Katika hapo kuhani Ezra alisoma Torati.
nani alisoma Qurani miaka ya kitambo?
Mbele hakuna.
Aha.
Hakuna. Wakakuja wakasema hivi, Yesu ni Muislamu.
Walisema
Walisema. Wakasema Yesu ni nani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Yesu yeye anasema ni nani? 10:9 Mathayo.
Mathayo 19 inasema, 19 nimeipata, inasema hivi.
Ndiyo.
Aya 9 inasema msichukue dhahabu.
Naam. Ni Yohana 10:9.
Yohana 19 inasema, Yohana ndio hii hapa nimepata 19, ndio maana yake inasema hivi.
Ndiyo. Yohana 10:9. Inasema aje?
Aya 9 inasema mimi ndimi mlango,
Ndiyo. Yesu anasema mimi ndimi mlango.
mtu akiingia kwa mimi
Mtu akiingia kwa mimi atafanya nini?
ataokoka, ataokoka.
Kwa hivyo Waislamu wanafaa wafanye nini?
Waokoke.
Yesu anasema mimi ndimi njia, ndiyo ndimi mlango.
Mlango ya Yesu.
Watu waingie kwa njia ya nani? Swali sasa. Swali. Dakika imeisha. Asante.
Haya, naona Mlokole amesema yale alikuwa nayo. Ustadh Hassan Kariuki, sijasikia dini ya manabii.
Asante sana.
Leo nataka nisikie dini ya manabii, sababu walokole wenyewe walichagua mada wakasema tunataka dini ya manabii, wakaanza kusema sijui Yesu ni hivi, sijui Yesu ndio njia.
Asante, asante sana. Haya, nafikiri hawa wachungaji wadogo ni wazuri sana, ni vijana wazuri, watakuja kuwa, naona kama watakuja kuwa wachungaji wakubwa sana kulingana na vile nawaona wanachambua vizuri vizuri, vijana wazuri, Rasta na mwenzake.
Haya,
Nafikiri mkutano ni mzuri na tumeiweka siku ya leo, na tumesema mtu yoyote ambaye ako na swali yoyote ukitaka kuuliza Muislamu, swali yoyote ambayo unaonaga inakusumbua, ujue Waislamu wanafanya nini, wanafanya hivi, unaweza kuja tuulize.
ndio mema.
Ukituuliza swali ndio utajua. Na kuna mambo mengi ambayo sisi katika Uislamu nimefundisha hapa, nikasema katika Uislamu mambo fulani hatufanyi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi. Na kuna maswali mengi mnafaa mtuulize. Kama sisi Waislamu tunaoa wanawake wanne, kama uko na uwezo, kama huna uwezo unakaa na moja. Kama una uwezo zaidi unakuwa na wawili. Kama una uwezo mwingine kidogo unaongeza ingine. Kama una uwezo mwingine kidogo unakaa na bibi nne. Na nyinyi mnaoa moja. Kwa hivyo hiyo ni maswali mnafaa mtuulize. Kwa nini sisi tunainama chini tukiomba? Tukiomba tunainamisha kichwa chini, tunaangalia upande hii ya Maka, upande ya Mount Kenya. Kwa sababu Maka na Mount Kenya zinalingana pamoja. Kwa nini mnatuuliza maswali kama hayo? Kwa hivyo swali tungetaka watu waulize maswali. Na nitauliza watu wengi maswali. Wacha nimalize hiyo dakika 5, alafu nitauliza watu wengi maswali. Uko na swali yoyote ukitaka kuuliza ujue mambo ya Uislamu, njoo uulize leo. Tuko hapa siku tatu, leo, kesho, Jumamosi, Jumapili. Siku 4 mpaka Jumatatu. Kwa hivyo tengeneza swali lako. Na kama tuna makosa tunafanyaga sisi Waislamu, unakuja unatuambia tunafanyaga hivi, hamfanyi hivi, hamuendi njia hii, mnaenda njia nyingine. Hivyo ndivyo mzuri. Mundu wena kiuria giake ni ukiuria kiuria giake. Ako nona ithuĩ Ithĩramu twĩna mahĩtia twĩkaga ũke ũtũrie mwĩke gĩtũmaga mwĩke ũũ, nĩkĩ gĩtũmaga mwĩke ũũ, tũke nĩguo tũgũcokerie. No wakũria rĩ, tũka haha twarie, tũke tuone thikũ ithatũ ithuĩ tũinũke. Wamũtiga ũguo mũtarĩ kĩndũ. Ũguo mũrie ciũria. Akorwo nĩ mũkwenda kũũria ciũria, mũrie ciũria. Niĩ nĩngũmũria ciũria. Haya. Kwa hivyo kijana umezungumza mzuri. Na nyinyi ndio mliomba hii nafasi tukuje tuzungumze mada ya dini, na mkasema mtakuja, na sisi tumekuja, na tunauliza manabii walikuwa wa dini gani? Kwa sababu haiwezekani manabii hawakuwa na dini. Manabii walikuwa na dini, walikuwa wanafuata. Katika kitabu chetu cha Kiislamu Tunaambiwa manabii walikuwa Waislamu. Ndivyo wanasema. Waislamu inasema kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Nabii Muhammad, kitabu inasema wote, na tuna ushahidi wa kutosha. Inataja fulani dini fulani, fulani dini fulani, Yesu dini fulani, Ibrahimu dini fulani. Wacha nitaje watatu kwanza, wale manabii wa zamani, wale manabii. Chukua baruani hayo, baruani, naomba uchukue baruani 367 Korani, 67 Korani.
Hebu chukua hiyo. 367 barua.
Naanza na Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu kila mtu anasema ni baba yao wa imani. Waislamu wanasema Ibrahimu ni baba yao wa imani. Wakristo wanasema Ibrahimu ni baba yao wa imani. Mayahudi wanasema Ibrahimu ni baba yao wa imani. Wahindi hao si wahesabu. Hao wanakuwa na miungu zingine katika dunia mzima, ndio wako na miungu wengi sana duniani. Inasemekana wako na 31 million gods. Hawa ndio wameongoza duniani kwa miungu ambazo miungu zingine. Lakini hiyo wale watu wanajulikana wana dini ni Mayahudi, Wakristo na Waislamu. Hawa wana dini zao. Tena dini ambazo zinafuata inakaribia kabisa, inakaribiana sana.
Inakaribiana.
Na kwa hiyo information, unajua watu wengi wanasemaga ya kwamba ati Waislamu wanachukia Wakristo. Hiyo kwanza ni makosa kubwa kusema Muislamu anakuchukia Mkristo. Sikia Korani vile inasema. Korani inasemaje kuhusu Waislamu na Wakristo? Inasemaje Korani?
Inasema
Korani 5:82. Soma.
umewacha hii
Kwanza hapo. Soma kwanza 5:82 kwanza.
582.
Inasemaje? Nitarudi huko sasa hivi.
Inasema
Sikia sasa Korani vile inasema kuhusu Waislamu na Wakristo. Kitabu yetu inasemaje kuhusu Wakristo?
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Tunaambiwa maadui ya Waislamu ni Mayahudi
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
na wale hawana dini.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Walio karibu na urafiki na Waislamu ni akina nani?
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Unaona kitabu chetu cha Korani inasema marafiki walio karibu sana na Waislamu ni Wakristo. Hiyo ni kitabu inasema, sio mimi nasema. Kwa hivyo ule mtu unasikia akisema Waislamu wapendwa, urongo. Kitabu ndio hiyo inasema. Utaona watu ambao wako urafiki karibu sana na Waislamu ni wale wanasema ni Wakristo. Endelea. Kwa sababu ya nini?
Inaendelea kusema kwa sababu hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu,
Ndio. Unasikia? Angalia kitabu chetu kinasema vizuri, katika hao Wakristo kuna wanavyuoni na kuna watu wacha Mungu ndani yake. Hiyo ni sifa ambayo imepatikana na huwezi kupata kwa kitabu kingine duniani ambayo inawasifu Wakristo, inasema ni marafiki karibu sana na Waislamu. Tena katika wao kuna wasomi katika wao. Hiyo ni kitabu chetu hiyo.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari wakijua haki hufata.
Unaona, hawa si watu wa kujivuna, ni watu wako sawa. Inawasifu kitabu. Sasa mtu anaweza toa hiyo aya na iliandikwa na ni Mungu alipeana kwa Muhammad aeleze kuhusiana na habari ya watu wengine. Ikasema ni watu ambao ni wasomi na kuna wacha Mungu ndani yao na ni marafiki karibu sana na Waislamu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wacha nirudi kwa mada. 5:367.
367. Haya, unajua alikuwa anazungumza maelezo. Sasa ndio tunaanza mada, bonyeza na uweke ile.
Sasa mada ndio inaanza sasa.
Wacha nikubonyezee wenzetu pia wajue ndio umeanza.
Angalia saa, mimi sitaki kumpoteza time zake. Sasa ipate time.
367 inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
Unasikia Korani inasema, unasikia kama vile tumesema, ukitaka kujua mtu dini utamjua na matendo yake. Ukitaka kujua mtu ni wa dini hii, utamjua na matendo yake. Na mimi nataka nitoe ushahidi kidogo tu, ushahidi kidogo, hii ni ya kupitia juu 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 juu. Tunaambiwa na Korani ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu. Korani ndivyo inasema, Korani 10:84. Yesu na wanafunzi wake katika 3:52 inasema alikuwa Muislamu.
84 Qur'an.
Nataja tu aya za Korani vile zinasema, na inatuambia tangu wakati wa Adam Watu walikuwa dini moja ya haki, na hiyo dini ya haki tunapata ya kwamba ni Korani 3:19 inaeleza vizuri. Tukarudi tena tukaingia katika wewe msomaji, unajua ngoja tulia mwalimu wangu.
Naye baba 10 10
Unajua nikiwaeleza na hiyo yetu hawataelewa. Hebu chukua hii ya kina Rasta hii yao hii.
Hii yao.
Ya Biblia yao ya, hebu chukua hiyo yao.
Oh. Haya.
Hebu toa ile 16.
4:16.
Ama 9:35 Mathayo, yoyote unaweza toa.
4:16 kitabu cha Luka.
Soma.
4:16 Luka.
Ndio.
Haya, ninayo baba. 4:16 inasema.
Inasemaje?
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Akafanyaje? Kumbe desturi ya mwalimu wetu ambaye tunampenda, ambaye ni Isa, ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu, kila siku ya Sabato anaenda katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Mimi sinagogi sijui ni nini. Mimi ni Mkikuyu tu, mtu akula githeri tu, sina habari. Sijui hiyo ni nini gani. Hiyo sinagogi. Hebu angalia hapo juu.
Sinagogi.
Hebu ngoja, hebu mpatie huyu mic hapo mwisho hapo. Huyu hapo mwisho mgeni, naona amekuja hapo. Habari yako?
Nzuri sana.
Hebu unajua kusoma?
Kabisa.
Hebu soma hapo mwisho, sababu hiyo si Korani.
Kitabu gani?
Hiyo ni Biblia.
Sishikagi Biblia.
Oh, shikagi Biblia.
Hapana.
Hata Korani.
Hapana.
Zote.
Ah.
Wewe una wewe popote.
Hapana.
Haya, anakuja.
Hizo kwangu mimi hiyo ni mambo imeletewa Mkikuyu. Nimesikia ukisema wewe ni Mkikuyu tu, mtu wa kukula githeri. Nadhani hiyo mambo umeletewa tu na mzungu kugaganya akili zako. Sasa nadhani hatuko pamoja. Sasa siwezi shika Biblia, siwezi shika Qurani.
Hatuko pamoja. Asante sana.
Ukaniambia wewe ni Kamau wa Njoroge wa mũhĩrĩga wa Wanjirũ a mbarĩ ya Kũng'ũ na wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ Ngai mwene hinya wothe rĩ nĩombire thĩ ĩno na igũrũ, hiyo tungepelekana sasa. Lakini kuniambia Yesu, uniambie Muhammad, sidhani wewe ni Myahudi, sidhani wewe ni wa huko, mimi nadhani wewe umezaliwa hapa ukiwa Mkikuyu, ukapewa jina Kamau, ukazaliwa Kikikuyu, mama yako akaenda akalipiwa mahali.
Okay.
Tuanzie hapo sasa, mimi utanielezea sasa, bibi yangu itakwambia sasa ni gani hapa ndugu yangu.
Haya, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ulienda shule? Ulisoma?
Kabisa.
Na masomo Kenya ililetwa na watu gani?
Wazungu.
Na kwa nini ulienda kusoma na ililetwa na wazungu? Tungewacha.
Na ndio maana
Wewe ungefanya hivi.
wao wakali
Wewe ungesoma kwa sababu masomo ililetwa na wazungu, ungewachana naye, ungesoma.
okay, acha nikuelezee ndugu yangu.
Kama namna gani? Kwa sababu nielezee.
Acha nikuelezee. Kunifundisha kuchora nyungu sio hiyo, si uzungu. Kunifundisha kuchora grasshopper sidhani hiyo ni uzungu. Sidhani kuna kitu mzungu amekuja kunifundisha mgeni na ile yenye niko nayo hapa.
Ego thoma.
Gũthoma thomete atĩrĩrĩ.
Nĩwe kwandĩka.
Ĩni.
Na kwandĩka macio maumire kũrĩ andũ arĩkũ?
Maumĩte kũrĩ andũ no ndimetĩkĩtie, ti kũu ti gwĩtĩkia.
Na wagethire kwĩbundithia nĩkĩ andũ amendaga?
Niĩ ndietĩkĩtie. Gwĩtĩkia na gũthoma nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Gwĩtĩkia niĩ ndũngĩnjĩra atĩ ĩrĩa nĩ meri, njĩtĩkie ĩrĩa nĩ meri na ĩrĩa nĩ ngari, na nĩndĩramenya ũguo. Ona ũngĩthomithia nĩ ngari gũthoma, no ndigwĩtĩkia ũcio nĩ wĩra ngũruta, my friend.
Okay, ndakũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũmũĩ?
Ĩ. Ngai nĩ ndĩmũĩ, no ndĩmũĩ na ciĩko ciake. Atĩrĩrĩ,
Nĩ igana, Ngai nĩ igana?
Ngai nĩ ũmwe, o mũmbi wa indo ciothe, o ũcio nowe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ.
Oh. Au Okay.
Ũcio nĩwe wĩ muoyo guoko-inĩ gwake, wĩ kĩrathimo guoko-inĩ gwake, na nĩ arĩ kĩrumi guoko-inĩ gwake.
Haya. Haya, mpatie huyo mic.
Ũcio ũngĩ nĩ ndeto.
Haya, mpatie huyo mic.
Haya.
Haya, unajua huyu, alafu hawa wako hapo kwa barabara. Naomba mtoke kwa barabara, msimame hapa ndani.
Wakuje ndani.
Unataka kusikiza na atakuja hapa ndani, hapo mnaweza kuwa na gari. Tafadhali. Mtoke kwa barabara. Tokeni kwa barabara, kujeni pande hii. Ama mkuje pande hii. Hapa mbele, kuja msimame hapa hivi. Hapa pande hii kuna nafasi kubwa. Unaweza simama pande hii usikize pale. Ndugu yetu anatuambia yeye hana dini. Hana dini yeyote. Na yeye anasema kila kitu kimetoka kwa wazungu. Kwa hivyo yeye hafuati mambo ya mzungu. Lakini namshangaa anatumia simu. Simu ni ya wazungu. Namshangaa anatumia gari. Gari imeletwa na wazungu. Namshangaa kila kitu anatumia nyumbani. Hizo vitu nyingi, TV, Sawa, hata hii nguo amevaa, sisi tulikuwa tunavaa ile nguo ya ngozi.
Hata hiyo nguo anavaa.
Nguo yetu ya Kikuyu ni ngozi, tulikuwa tunavaa ile ngozi. Lakini sasa mimi namshangaa yeye kwa nini avae suruali, avae shati, ungekuwa unavaa ngozi. Kwa hivyo vitu zingine zinaenda na wakati, my friend. Unajua vitu zinaenda na wakati. Wakati hiyo ilikuwa ni wakati hiyo. Huwezi kuleta mambo ya wakati hiyo ulete saa hii. Saa hii tumetoka huko, tumetoka analog, tumeenda digital. Sasa wewe mtoto wako si yako shule. Sasa wewe angalia huyu. Angalia huyu ni mtu wa kushangaza. Sasa wewe watoto wako sababu wanaenda shule, wakienda wasome yale masomo, kwa sababu ile masomo ililetwa na wazungu. Kwa hivyo wewe mambo ya wazungu hutaki. Hata stovu usinunue, stovu imeletwa na wazungu. Hata gasi usitumie nyumbani kupika chakula, zimeletwa na wazungu.
Tumia kuni.
Wewe tumia kuni.
Tumia kuni.
Kuni na usiwekelee bahari.
Na usitumie mabati kujenga nyumba.
Kila kitu usitumie, hivi vitu zote wazungu wamelete. Sasa wewe usitumie hiyo. Hapana kuwa namna hiyo bwana. Unajua mambo mengi. Na kama hapo ndio wewe kuone tu wewe kabio. Lakini mambo ina change, mambo inaenda na wakati. Tunaangalia na wakati. Mungu habadiliki, lakini dunia yake inabadilika. Yeye anabadilisha vitu. Zamani kulikuwa hakuna ndege, sasa hivi tuko na ndege, ni Mungu ndio amelete. Na wazungu hawa ndio wametengeneza ndege ya kwanza. Wewe ukitaka kwenda nje lazima upande hiyo ndege imetengenezwa mzungu. Kipande kimeletwa na mzungu. Wewe sasa uko na kipande ya Kenya, tuma hiyo kipande uone kama utashikwa na polisi ulale ndani. So mambo ingine inaenda na wakati. Mambo ingine inaenda na wakati. Useme ati oh mimi sitaki hii, sitaki hii. Mambo inaenda na wakati.
Baba, mimi naona huyu jamaa anataka kuturudisha nyuma kwa wakati wa ukoloni huko.
Turudisha nyuma. Haturudi huko.
Hapana, haturudi huko, huko tumekataa.
Haturudi huko. Watu walitoka Misri wakaenda wapi? Watu walitoka Misri wakaenda wapi?
Kana.
Kanaani. Story inaishia hapo. Sasa mambo imebadilika. Sasa wewe nitakupatia ule mtu mtaongea na yeye. Salim anakuja sijui Salim kwa hapa. Sasa Salim, hebu kuja kwanza.
Ustaz Salim Koge.
Karibu kwanza Salim. Kwa sababu hapa sasa huyu ndio anajua hiyo maneno mzuri.
Salim Koge.
Anasema huyu, anasema mambo ya Biblia, mambo ya Korani weka kando. Wewe mletee mambo ya Ukikuyu. Hataki maneno mengine.
Ukikuyu.
Ndaenda maundu maingĩ. Arenda kũrehere ũhoro wa Ũgĩkũyũ, ũhoro wa Biblia na Korani andũ cikie na kũu gĩthaka-inĩ. No ũmũrehere maũndũ marĩkũ? Ma Ũgĩkũyũ nĩ mwarenda. Ta mũigue ũrĩa arauga.
Lete mambo ya dhai. Dhai. Lete hiyo.
Naam. Haya, patie kidogo alafu ndio tusikize wengine.
Hai.
Habari gani ndugu yangu?
Habari zangu ni nzito sana.
Haya.
Thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe nawe.
Ona we.
Asante. Ugaĩtagwo
Njĩtagwo Kĩnyua wa Ng'ang'a.
Haya, Kinyua uma na kĩũria ũngĩenda kũũria Ithĩramu.
Ingĩũria kĩũria mũithĩramu kana mũkristiano, no ndetere Ngai mũmbi wa indo ciothe. He mũcemanio o wothe ingĩkora ta ũyũ, tondũ no ndigwo atĩrĩrĩ, mararĩrĩria ũhoro waũ? Ndũkarĩrie ũhoro wa Ngai tondũ Ngai we mwene nĩeteteire. Ndũkamũtetere, ndetetagĩrwo, nĩeteteire.
He ũndũ
Ũcio tũmire gũkĩe
tambia ũtige he no korirwo we ndwahetwo mbũgũ cia kwanyu tondũ igĩrĩ wakĩheirwo atĩa na Ngai nĩwe wĩtetagĩra.
nĩhetwo
Koguo mbũgũ nĩ mũndũ athiaga akĩheagwo kĩrĩra nĩ arĩa mahetwo kĩrĩra nĩ agu na agu ao. Koguo kĩrĩra nĩ gũkinyanĩrio gĩkinyanagĩrio njiaro.
no ti gũtetera Ngai.
Hatirĩ mũndũ ũratetera Ngai, gũtetera na gũgũkinyĩria, ithuĩ tũragũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩra, tondũ ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, na nĩkuo ithe ũrĩa wanjiarire nake akinyĩirio kĩrĩra o ũguo, akĩrwo Ngai ũcio twahoyaga nĩ Ngai ũmwe, Ngai ũtaciaraga, Ngai ũtarĩ mwana, Ngai ũtarĩ mũtumia, na akĩhoywo andũ nĩ marutaga nyabũga, na Agĩkũyũ makĩinamĩrĩra Ngai matiatukanaga atumia na arũme. Arũme nĩo matongoragia kĩgongona, nĩo athĩnjĩri Ngai.
Nĩo athĩnjĩri Ngai.
No ũcio nĩguo ũithĩramu, tondũ aithĩramu arũme nĩo matongoragia kĩgongona, matitukanaga hamwe na atumia.
Mohamed ngũmũmenya atĩa?
Atumia Muhammad nĩ ngũkũrehera ndũmĩrĩri yake, tondũ Muhammad nĩ mũrekio wa Ngai, nĩ gũtũmwo atũmirwo kũrehe kĩrĩra kĩa Ngai. Muhammad ti Ngai na Muhammad ti mwana wa Ngai. Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na ndungata ya mũico ĩrĩa yatũmirwo nĩ Ngai yũke nĩ mũthĩnjĩri Ngai.
Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nĩarutĩte magongona mothe ma ũthĩnjĩri Ngai.
Magongona nĩ ngũkuonia marĩa arutĩte na marĩa arerwo arũmĩrĩre, arerwo arũmĩrĩre Ũhoro wa Ibrahimu, o ũrĩa Ibrahimu arutaga magongona.
Ibrahimu nake no rĩu
Thũmũra hau ũkahora. Rĩu wanjũria ciũria nyingĩ ũguo nĩ ngũtukanĩrwo. To twenjirie gwa Ũgĩkũyũ, tuoka kwa Muhammad nĩ watenyera kwa Ibrahimu.
akwete rĩu baba Ibrahimu.
Ibrahimu nĩ ngũka, reke twambe tũrĩkie ũhoro wa Mũgĩkũyũ na Muhammad. Na nĩkĩo ndakũruta ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ũgĩkũyũ nĩguo Ũithĩramu, tondũ Mũgĩkũyũ wĩtĩkio wake etĩkĩtie mũndũrũme nĩwe warutaga magongona, nake Mũithĩramu etĩkĩtie mũndũrũme nĩwe ũrutaga magongona, na nĩwe ũtongoragia kĩgongona.
Thai. Ndiũĩ.
Nĩkĩo ndĩrakũruta ũmũthĩ, atumia makoragwo thutha, wanyita, arũme magakorwo mbere, tondũ nĩkĩo kĩgongona nginya kĩarĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ athiũrũrũkaga Kĩrĩnyaga maita mũgwanja, ũngĩkorwo ndũkĩũĩ mbũgũ icio.
Nĩngũkũria.
Ambia ũtige nĩ ũĩ ũguo. Mũgĩkũyũ nĩ athiũrũrũkaga Kĩrĩnyaga maita mũgwanja, nake Mũithĩramu athiĩ Maka athiũrũrũkaga maita mũgwanja o ta Mũgĩkũyũ, tondũ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ.
Ĩĩ. Nĩnjũĩ.
Ĩno nĩyo ndini ĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩ nayo ya Ũithĩramu.
Ndikĩũĩ.
Mũithĩramu, Mũgĩkũyũ nĩ ahikagia atumia erĩ kana atatũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti, nake Mũithĩramu nĩ ahikagia atumia erĩ kana atatũ, no Mũkristo ndangĩhikia.
Thai. Ndiũĩ.
Ĩni ta Mũkristo nĩ ekĩrĩirwo mĩhaka nĩ athũngũ, no rĩu Mũithĩramu na Mũgĩkũyũ no ũthiĩ kũmakuhanĩrĩria. Anyita rĩu we ũkwenda gũikarie thĩ ngũhe mbũgũ kahora ũtarĩ na ihenya.
Ai. Thai.
Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, 48:29 Quran.
Niĩ ngũria atĩrĩrĩ.
Nĩngũka kũu rĩu, nĩngũria kĩũria gĩaku, nĩũkũria, nĩngũgũcokeria o kahora. Nĩkĩo
48:29 Qur'ani
thikĩrĩria, he ũndũ andũ mekaga mahĩtia mũno, ũgatenyerera kũingĩra handũ ũtambĩte kũmenya rũrĩrĩ rwanyu kana kĩruka kĩanyu kana kũmenya kĩhumo gĩaku kũrĩa waumire, na ũkamba gũkundio mbũgũ cia kwanyu. Ũmenyage wega Ngai agĩrĩire kũhoywo ũũ no ũũ no ũũ. Koguo ũngĩgathiĩ handũ ĩrwo ndahoyagwo ũũ, nĩ ũkoria kĩũria. 48:29 Quran.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Muhammad ti Ngai na Muhammad ti mwana wa Ngai, tondũ Ngai ndaciaraga, na nĩkĩo kuona Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai ũmwe, Ngai ũtarĩ mwana, Ngai ũtaciaraga. Na rĩrĩa Muhammad okire atwĩrire Ngai ndarĩ mwana, ndaokire gũtwĩra atĩ Ngai nĩ aciaraga, aca, atwĩrire o wĩtĩkio ũcio mwarĩ naguo nĩguo wa ma, Ngai ndaciaraga, na nĩguo twĩtĩkĩtie nginya ũmũthĩ. Na nĩkĩo twĩraga to ũyũ nĩ Mũkristiano, nĩkĩo tũmwĩraga Ngai ndaciaraga, nake aratwĩra Ngai nĩ aciarire, tũkamwĩra we nĩ ũrĩte njĩra, cokia rũĩ mũkaro, tondũ Ngai witũ kuma tene na Ngai ndagarũrũkaga, ndaciarire. Na athuri aitũ gũtirĩ kĩrĩra twahetwo atĩ Ngai nĩ arĩ mwana. Koguo Ngai ndaciaraga na Ngai nĩ ũmwe, na Ngai ndonekaga na maitho ma maitũ. Ndũngĩthiĩ uge ndacemania na Ngai harĩa kona ĩrĩa, aca. Na thĩinĩ wa Ũithĩramu gũtirĩ ndini thĩinĩ wa thĩ ĩhete atumia gĩtĩo ta Ũithĩramu. Ndini ya Ũithĩramu nĩyo ĩtĩkĩrĩtie mũtumia no agae kũrĩ ithe, no ndangĩgaya ta mũndũrũme. Rĩu kĩu nĩ kĩrĩra kĩgeni ndĩrakũhe, ndũkamake mũno, ndũgakorwo ũraritũhĩrwo, ndũkaritũhĩrwo mũndũ witũ. Nĩ kĩrĩra. Ũithĩramu nĩ ũhete mũtumia priority ya igũrũ mũno. Thĩinĩ wa Ũithĩramu onawe ũguo ũigana, mamu wanyu angĩgwĩta wagĩrĩire gũtenyera, na ndagĩrĩire gũgũtũma ũtũme mwana waku, aca, wagĩrĩire ũtenyere kĩrĩa agũtũma. Yani thĩinĩ wa Ũithĩramu mamu wa mũndũ ahetwo kĩrathi kĩa igũrũ mũno gũtĩa aciari aku. Koguo Ũithĩramu ũngĩrora na mĩtugo yao nĩ ya Ũithĩramu, nĩ ya Ũgĩkũyũ mĩingĩ. Ngoja kidogo, handũ harĩa tũhĩngĩcanagĩra nĩ hamwe, tondũ thĩinĩ wa Ũithĩramu nĩ ĩkananĩtie njohi. Ũithĩramu ndwagĩrĩire kũnyua njohi, tondũ njohi nayo nĩyo ĩrehaga maũndũ maingĩ moru. Koguo we wagĩrĩire kũnyua karia kana ũkĩ kana ũkanyua tũmaũndũ tũtũ tũngĩ, no ndũkanyue njohi, tondũ njohi nĩ ĩrathũkia maũndũ maingĩ mũno. Na thĩinĩ wa Ũithĩramu nĩ gũkananĩtio ũhoro wa kũgucia bangi na mĩtugo ya waganu. Nĩkĩo ũrerwo ũngĩkorwo wĩna ũhoti ũngĩrera mũtumia ũngĩ, no ndũgathiĩ kwagana, tondũ wagana ũkũrwara mũkingo ũcoke ũrehere mũkaguo nyũmba mũnine bamĩrĩ ĩyo. Koguo Ũithĩramu nĩ ũra encourage andũ matigeke waganu, tondũ nĩguo ũrehaga maũndũ maingĩ mũno. Patie, alafu tumsikie Mkristo naye anasemaje. Unajua huyu hatumii Biblia wala hatumii Qur'an. Sasa nampeleka kinyumbani nyumbani ndio aelewe. Alafu tukuje sasa kwa Wakristo wale wanatumia Biblia.
Niĩ
Na namuona rasta hapa naye ameachilia rasta zake na yeye pia ni mchungaji.
ũndũ wa nyũmba nĩ kĩega kĩu.
Ehe.
Atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, no tũkorwo he kĩndũ gĩtagwo nĩ mũthũngũ brainwash.
Brainwashing gũthambio meciria nĩ mũndũ agũkora ta gũkore gũthambio meciria gwĩkĩre kĩndũ kĩngĩ. No ũkorwo twa brainwashirwo tũgĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere we were organized. Ithuĩ twĩ organized. Nĩ twarĩ na mbũri cia ũihwa, nĩ twarĩ na rũracio, nĩ twarĩ na mbũri cia mama, nĩ twekaga magongona maitũ. Andũ aya angĩ tuokire kuoya tũkĩmaikia mũhuko witũ marĩa. Ĩkorwo nĩ twarũmĩrĩire o ũguo tũtakũmenya Muhammad kana Kristo ũyũ ĩ, tũthiĩ na mbere na ndũkanarume thoguo na nyũkwa, tũthiĩ na mbere na ũguo gũtĩa mami hatarĩ Muhammad kana Kristo rĩ, nĩ tũngĩathire hihi na mbere.
Asante. Kĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno. Ũndũ wa mbere andũ nĩ mekirwo kĩndũ gĩtagwo brainwash, yani nĩ gũthambio hakiri ũguo nĩ mekirwo. Tondũ mwambire mũgĩũka mũkĩrwo mũtigane na kĩgongona kĩrĩa mwekaga. Kereria ndĩrenda kũrehe wega mũno. Mũgĩkũyũ wa tene angĩakire nyũmba nĩakaga handũ kĩgongona. Patie microphone. Ta nimpeleke vizuri huyo asilimu leo.
Haya.
Mũgĩkũyũ angĩakire nyũmba nĩakaga kĩgongona handũ harĩa arĩthaithagĩra Ngai. Nĩguo kana tiguo?
Ĩma.
Mũithĩramu wothe thĩinĩ wa thĩ ona ũngĩthiĩ haha Isiri aka nyũmba no mũhaka ake kĩgongona harĩa arĩthaithagĩra Ngai. Mũithĩramu ona thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ arĩ gakona atigĩte nĩ ga kĩgongona harĩa arĩcwaragi gwakinya ithaa rĩa gũcwari kana rĩrĩa agĩa na bata na maũndũ ma mũritũ na enda gũthaitha Ngai, he handũ arĩ gũthiĩ gũthaitha Ngai. Ndĩrenda kũthomithio wega mũno nĩguo wone mũthũngũ atũrutire kĩrĩra-inĩ kĩa ũma kĩarĩ kĩa ũithĩramu. Mũgĩkũyũ angĩaciarire kamwana, Mũgĩkũyũ angĩaciarire kamwana augaga ngemi cigana?
Kĩarĩ kĩa Ũgĩkũyũ. Ithano.
Ithano. Angĩaciarire kairĩtu augaga ngemi cigana?
Ithano.
Inya. Ĩ nĩkĩ we?
Inya. Cia ithatũ.
Ĩ nĩkĩ ndakwĩra ũheo mbũgũ wega?
Ĩ.
Thikĩrĩria, mũithĩramu angĩciara kamwana athĩnjaga mbũri ici igĩrĩ.
Igĩrĩ.
Mũithĩramu angĩciara kairĩtu athĩnjaga mbũri ĩno.
Ĩmwe.
Koguo mũithĩramu bado magongona no marathiĩ na mbere. Inyuĩ rĩrĩa mũthũngũ okire akĩmwĩra mũtika, oh, tiwe pole.
Au.
Aya angĩ rĩrĩa mũthũngũ okire akĩmera atĩrĩrĩ, he mũndũ wamũkuĩra mũtharaba-inĩ mũtikaneke igongona rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ, magĩkwo brain wash.
Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ hau.
Rĩu we nĩwe ũrauga we bado ndũkinyĩte hau.
Niĩ ndingĩbrainwashwo tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, na nĩ njokerio haha. We wanjĩra ndakwĩra Mũgĩkũyũ nĩekaga ũũ, wanjĩra Mũithĩramu nĩekaga. Na Mũithĩramu ũyũ nĩ njera, nĩ Kĩnyua, nĩ Ng'ang'a, nĩ Chege, nĩ Kamau. Ĩ Kamau angĩcoka Kamau wa Ngai wa Kĩrĩnyaga ĩ, Ngai wa Ngai wake ĩ, Kamau acoke hau ĩ, eherie Mohamed ũyũ matoĩ wega wake ĩ, na matimũĩ wega ĩ, meherie Mũkristiano ũyũ mũragathanĩra haha, tondũ tarĩu haha kĩgongona gĩkĩ, haha no ngucanio ici, no ngucanio ya Mohamed na ngucanio ya Kristo. No we ũkũinũka wĩ Kamau wa Njoroge, Njoroge wa Kamau wa mũhĩrĩga wa Anjirũ. Thiĩ kwanyu ũmenye magongona ma kwanyu mekagwo atĩa, nĩ kũrĩ athuri, nĩ kũrĩ mama guo, thiĩ mũhoe kĩrĩra gĩa kwanyu gĩekagwo atĩa. Wererwo nĩ kĩrumi, wererwo nĩ thahu, wererwo nĩ mũgiro, aya watindanĩra nao ndũkauma ũmenyete Mohamed na ndũkauma ũmenyete Kristo nũ.
Ambe ũtige hanini, we nĩ kuonania kĩrĩra ndwakundĩtio we.
Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩu.
Ndwakundĩtio nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩũĩ mũka wa Gĩbirũ?
Ĩĩ, ndiamuonire.
Nĩ wamuonire? Nĩkĩ wekire nĩguo ambe ũtige, nĩkĩ wekire nĩguo mũmenye?
Ona nĩ njũĩ Kenyatta wa Mũigai. No kwĩrwo.
Basi, na ithuĩ nĩ kwĩrwo twerirwo ũhoro wa Muhammad. Nake tũkĩrora, na haha hatirĩ ngucanio, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie ona Jesu ũcio nĩ mũithĩramu, tondũ Ngai nĩ ũmwe, andũ othe maheirwo ndini ĩmwe kana njĩra ĩmwe ya gũkinya kwĩ Ngai. Koguo gũtirĩ mũndũ atĩ nĩ mũkristiano. Andũ tambia tiga, ũithĩramu nĩ kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Ũithĩramu ti kuuga atĩ nĩ Muhammad nĩ mũithĩramu, aca. Ũithĩramu nĩ kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Muhammad sallallahu alaihi wasallam enyihirie kũrĩ watho wa Ngai nĩguo agĩtuĩka nĩ mũithĩramu. Jesu akĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai agĩtuĩka nĩ mũithĩramu. We nawe wenyihia kũrĩ watho wa Ngai, Ngai augĩte atĩa? Wĩke ũũ no ũũ no ũũ, ũrũmĩrĩre watho ũcio na wĩnyihie, onawe nĩ watuĩka mũithĩramu.
Niĩ njiarĩtwo nĩ mami wĩho, baba wĩho, ona ũrĩa ũtarĩ nĩ arĩ na arĩa mamũkandaga metagwo guardians. Niĩ ndĩ guka, nĩ ndĩ cũcũ ndĩmakorete. Niĩ kĩrĩra gĩakwa niĩ kuma harĩa ndĩũĩ, kuma kũrengwo rũrĩra ndĩ kahĩĩ kanini na kuma gũciarwo na kuma gũbangĩrwo gũciarwo rĩ, niĩ nĩ njũĩ aciari akwa.
Maandĩko maya mũrathoma mothe maugaga Ngai mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ.
Asa, Qur'ani ndĩrauga atĩ Ngai nĩ mũciari waku wa kerĩ.
Okay.
Mau nĩ mathomo matarĩ ho tondũ Ngai, thikĩrĩria, Ngai ti mũciari witũ wa kerĩ.
Ona ndikĩũĩ.
Ngai nĩ mũũmbi ũrĩa watũmbire. Ngai ti mũciari tondũ Ngai ndaciaraga.
Niĩ ngĩenda kĩrĩra gĩakwa kĩa mĩtugo yakwa na ta mũtumia angĩthiĩ thibitarĩ akuĩte ihu rĩa mahatha-rĩ, oragio atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũrĩ mahatha?
Ngai nĩ mũũmbi.
Ĩ kwa mũthuri waku nĩ kũrĩ mahatha? Thaa icio ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩna kansa ũragio maũndũ merĩ, kwanyu kũrĩ kwarwarwo kansa? Ũngĩthiĩ na diabetes ũragio kwanyu nĩ kũrĩ kwarwarwo diabetes, which means we nĩ ũkuĩte kwanyu. Nĩ ũngĩthiĩ kwanyu wĩtuĩrie na kwanyu handũ ha gũtinda ũkĩnjũ niĩ woka kũrĩ niĩ gũkũhe cia Mũrang'a, ũrathiĩ kũrĩ ũrĩa gũkũhe cia Kitui, wathiĩ kwa mũmathai gũkũhe cia ng'ombe nĩ iteithagia.
Ah, sawa. Ni sawa kuelewa. Aya.
Ĩndũngĩtĩkia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩnjĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo wombire igũrũ na thĩ, na rĩu kumanagia na hau ndathiĩ gũtuĩria mĩtugo ya gwitũ, ona Jesu Kristo gũtuĩkaga arĩ Mũyahudi wa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi.
Aya. Aya.
Ĩndĩ onake ndarakiuga nĩ wakũ.
Aya, sawa. Ni sawa kuelewa. Aya, chukua mic.
Aya ingiuga ndĩ wakũ ndahĩtirie ũ.
Aya, chukua mic. Kwanza ndugu yangu, mimi nimekuelewa na hakuna mtu anakataza. Kwanza Uislamu unakataza kukata kizazi. Lazima ujue mahali ulikotoka na ujue mambo yake. Lakini kama umezaliwa tondũ ni kwale andũ arogi, labda umezaliwa kwanyu mũciĩ kwanyu nĩ kwa arogi, thĩinĩ ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai nawe ũtuĩke mũrogi, tondũ mũrogi nĩ mũndũ mũũru, koguo nĩ gũkananie. Alafu wewe kuna pia umekuwa brainwash mahali ingine, eti kitu yoyote ukiona imekuja ambayo haikuwa hapa ni mbaya. Hapana. Kwa mfano, kuna teknoloji imeletwa ya kufanya operation. Zamani hatukuwa tunafanya operation. Sasa hii ni vitu vizuri vimeletwa. Sasa huwezi kucriticize kila kitu uone ni kibaya. Hapana. Wewe unafaa ukalishwe pia chini, alafu upewe vizuri, alafu pia umekuwa brainwash, tutoetoe hiyo brainwash umewekewa. Sababu vitu mingi nimekuelewa, wewe umekuwa tu kitu yoyote ambao haihusiani na mambo undu wothe utahutanĩirie na ũndũire we ndũkwenda, no ndũramba gũthima ũndũ ũcio ũhana atĩa. Tulia hapo kidogo, ampe huyu tusikie swali yake.
Haya, karibu sana.
Time naona imekimbia, alafu nimsikie Rasta.
Mwalimu Salim, mimi na swali langu hapa.
Swali moja nao.
Nimesoma kitabu cha Nehemia. Tukaona Nehemia alitoa kitabu, Ezra alitoa kitabu cha Torati. Akasoma mbele ya wanaume na wanawake wakiwa wamekusanyika. Kwa nini nyinyi katika msikiti hamkusanyiki wanawake na wanaume katika ibada?
Pole sana. Kwa msikiti tunakusanyika wanaume na wanawake. Labda wewe haujaienda msikitini ukaona. Msikiti wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Saa hizi wanaume wanakuwa chini, tunajengea wanawake juu. Au kama hakuna hivyo, msikiti iko nini? Inawekwa pasia, wanawake wanakuwa pande hii na wanaume pande hii. Tuko pamoja. Tukienda kuswali katika uwanja wa Idi, wanaume wanakuwa mbele na wanawake nyuma. Na hiyo ndio inaendelea, na hiyo ndio desturi Mungu aliumba hivyo, kwa sababu wanaume sio wao walitaka kupelekwa mbele na Mungu. Wanawake wana kazi nyingi sana ambao wanaume hawafanyi hizo kazi. Ndio wanaume, Yesu alipokuja akachagua wanafunzi 12, hakukuwa na mwanamke. Sio kwamba anachukia wanawake, hapana. Wanawake wana kazi zao maalum. Msikitini tunakusanyika wanaume na wanawake, wanaenda msikitini kama kawaida.
Sawa.
Sala tano kwa siku.
Basi amina.
Naam baba, ubarikiwe. Asante. Ala, ngoja kwanza amalize mambo yake. Wewe kuja kwako. Manake mimi nataka tukimaliza hapa rasta tutanyoa au tuende nazo hivyo hivyo, maji ingie vizuri, utawadhe uende msikitini. Kuwa mpole rasta, nimalizane na huyu kijana.
Basi katika dini na mwelekeo wa ibada,
Naam baba. Dini gani?
dini yote ya Ukristo, ya Uislamu, wanafaa ya manabii na ambayo ilifanyika katika Biblia na katika Qur'ani.
Ngoja kwanza. Unapotaja mambo ya dini lazima utupe ushahidi dini gani unazungumza. 626 Qur'an. Nataka tuende na ushahidi kwa sababu kuna watu wageni wangepanda kutaka kujua. Unaona huyu kaka hapo hapo kando, yeye hana dini na mimi nataka awe Muislamu ndio afuate ukweli ulioko. Napata vizuri. Wewe unataka awe Mkristo. Sasa ukiongea bila ushahidi lazima umuonyeshe Sisi tukisema Uislamu ni dini, tunakuonyesha mahali gani pamesema Uislamu ni dini, tena dini ya watu wote, haibagui wewe mweusi au mweupe. Na hakuna dini duniani inaweka watu wote sawa. Ukiwa minister na wewe ni Muislamu, ukikufa unafungwa na kitambaa nyeupe. Hakuna sanduku ya dhahabu, huwezi zikwa na sanduku ya dhahabu, na huwezi atifanywa nini, unazikwa siku hiyo hiyo. Yaani watu wote wanawekwa level moja. Akija gavana na ni Muislamu aingie kwa msikiti na msikiti imejaa, atakaa huko nyuma na afanyie ibada yake pale nyuma. Hakuna ati we teheraha munene nioka, hakuna cha mkubwa ndani ya msikiti. Ule aliyekuja mbele ndio ana haki yake, na hakuna siasa kwa msikiti. Siasa huko mbali barabarani, kila kitu na mahali pake.
Atemwana naoka.
Ukiingia kwa msikitini ni ibada. Sikiza habari 626.
Hakuna kuoka bana. Inasema 626 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Na
Na hii dini ya Uislamu,
sikiza kaka, na hii dini ya Uislamu. Sasa katika Uislamu, katika hiyo dini ndio kuna taratibu zake. Sasa wewe unatuambia katika dini zote ati mpaka ya Ukristo, lazima utolee andiko na utupe ushahidi na hii dini ya Ukristo, alafu utupe sasa ushahidi, sio maneno bila ushahidi. Malizia na hii dini ya Uislamu.
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Iliyofanyaje? Basi ndio tumeambiwa, yaani Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina hivi wala hivi. Na ndio unaona kwa Uislamu hauwezi kufanya vitu kwa kutumia kichwa yako. Ati amekuja gavana ama nani umwambie kuja hapa mbele ufanye kampeni, huwezi, kwa sababu vitabu vinakukataza, dini inakukataza. Katika msikiti hakuna mambo ya siasa, siasa iko na sehemu zake. Unanipata vizuri? Yaani Uislamu iko na structure yake imewekwa katika vitabu. Mtu akifa mwanamke anaoshwa na wanawake wenzake, sio kupelekwa mochari. Hawezi kuoshwa na wanaume, na akioshwa na wanaume labda awe bwanake. Sasa unapata wakati wanawake wamekosekana, yaani utaratibu huko. Naye mwanaume akifa anaoshwa na wanaume wenzake. Yaani kuna utaratibu ambao umewekwa na dini, sio sisi tumejiwekea, na hiyo sheria imetoka kwake Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tumaiki
Anayo
Safi, nimeshika, nimeelewa. Lakini dini tumeona katika Ayubu ni njia, ni mwelekeo, na huo mwelekeo unafuatana na mambo na ambayo mnayafanya. Tukaona Yesu ndiye njia ya kweli, tukaona Yesu ndiye dini na ambaye ni njia ya kweli na ambaye ina uzima. Sasa Yesu tulitoka katika Mathayo 26:30, tukaona waliimba wakaenda katika mlima Mizaituni. Sasa nyie Waislamu mnaimba katika msikiti.
Sisi katika msikiti hatuimbi, maanake hakuna sheria ambayo tumeambiwa Waislamu imbeni. Sisi katika msikiti tunafanya hivi 22:77 Qur'an.
aya 22:77
Sasa angalia, sasa nikiimba naye Diamond huku anaimba, huyu mwingine anaimba, utajua wimbo gani ambao inastahili kuimbwa? Sisi hatujapewa sheria ya kuimba. Kuimba labda ukuje uimbie gavana ama MCA umfurahishe, lakini Mungu anahitaji ibada.
ibada.
22:77 Qur'an.
Inasema enyi mlioamini.
Kiza kakangu vizuri, enyi mlioamini.
Alafu angalie mwalimu vizuri Usiniangalie mimi, angalia huko. Inasema enyi mlioamini salini,
Enyi mlioamini. Kwanza kuna kitu inaitwa sala. Katika sala ndio unaona tunaenda tunaosha mikono, unasukutua mdomo, unaosha uso, alafu una kichwa, miguu unamalizia. Ndio unaingia katika ile sala. Unaenda sasa kusali kwa msikiti. Tukienda kusali tunafanyaje? Hakuna mahali tunaambiwa tuimbe, tufanyeje?
rukuuni
Tunarukuu, tunakaa namna hivi msikitini, unasikia Allahu Akbar, yani kaine munene.
na sujuduni
Tunakaa na tunasujudu tugaturumithia ũthiũ witũ thĩ kũhe Ngai gĩtĩo namna hivi.
na muabuduni Mola wenu
Na wakati tunasujudu tunaambiwa ndio tunamwabudu Mola wetu, sio kuimba nyimbo, no, tunamwabudu Mola wetu.
na fanyeni mema
Na tufanye mema. Tukimaliza hivi tunafanya vitendo vizuri, vitendo vyema,
ili mpate kufaulu.
ili tupate kufaulu. Kumbe ukifanya ibada hivyo na ufanye vitendo vizuri ndio utapata kufaulu. So sisi hakuna sheria tumepatiwa tuimbe sisi Waislamu.
Basi kulingana na venye umeelezea, naona hamfuati Daudi na mnaamini Daudi ni mmoja wapo wa manabii.
Na Daudi
Na Daudi katika Mambo ya Nyakati wa Pili 29:30 Tunaona mfalme Hezekia anaamuru watu waimbe wimbo, waimbe wimbo wa Asafu muonaji na wimbo wa Daudi.
Ngoja kwanza. Kuna kitu
So nyie kama mnamfuata Daudi, mbona hamuimbi?
Asante. Sisi hatumfuati Daudi. Sisi tunamwamini Daudi ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Tulia, katumwa kwa wao wana wa Israeli. Kuna sheria alipatiwa huyu Daudi, hazituhusu sisi wa Kenya. 81:1 Zaburi. Wewe unadhani kila kitu inahusu watu wote?
81:1.
Wewe unadhani mambo ya Daudi inawahusu watu wote? Hapana, kuna vitu vinawahusu Banu Israeli na kuna vitu vinawahusu watu wote. Kama mambo ya nyimbo, Waisraeli ndio walipatiwa hiyo ruksa, sio sisi wa Kenya. 81:1 Zaburi.
Mwimbieni Mungu
Sikiza vizuri, Daudi anaambiwa mwimbieni Mungu
nguvu zetu,
Chacha baba.
nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo,
Tena nyimbo za furaha, msangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni saburi, pigeni matwari.
pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri
Tena mnatumia kinubi
na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mwala mwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria, ni sheria kwa Israeli.
tena na kinanda mwanda, kwa kuwa kwa maana ni sheria, ni sheria Kwa Wakenya.
Wapi kwa sheria wa Kenya?
Patie mic.
Nani nipatie?
Huyu huyu nimalizane naye niende kwa Rasta.
Haya.
Rasta natamani niongee naye. Kumbe nyimbo ni kweli Daudi kapewa, lakini tunaambiwa ni sheria kwa nani? Hiyo mic imezima.
Haijazima.
Sio mimi nimesema, Biblia imesema ni sheria kwa kina nani? Hiyo mic kabla hujalete lakini, unajua ukilete lakini is an argument.
Lakini Yesu kaimba
Tumalize hii ya Daudi. Umeniambia nyinyi inaonekana hamfuati Daudi, nikakwambia naam, ni kweli, kwa sababu kuna vitu Daudi alipewa havituhusu. Biblia imesema kuimba ni sheria kwa kina nani?
Waisraeli.
Mungu akipatiana kwa Israeli alikuwa anajua sisi tuko, ndio sisi hatukupewa. Hiyo ilipewa Waisraeli, specific Waisraeli. Na ndio nikauliza kuna andiko yoyote inasema Wakristo waimbe? Kwa sababu hii inasema ni ya Waisraeli. Kuna sehemu inasema Wakristo waimbe?
Mwalimu umekuja vizuri. Lakini mimi nakuuliza hivi, si unaamini Zaburi?
Ndũngĩnjũria kĩũria na ndakũria kĩũria, wanjũria kĩũria ndagũcokeria, nawe njagĩrĩire ndakũria ũnjokerie nĩguo ũnjũrie kĩũria.
Niguo.
Ũguo nĩguo andũ mathomithanagia. No ndakũria kĩũria, ndakwĩra we wanjĩra kana nĩtũrũmagĩrĩra Daudi, nikakwambia la, lakini tunamwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu 100%. Kwa nini? Kuna sheria alipewa zinawahusu Waisraeli peke yao. Nikakutolea kama ya nyimbo, nikakuonyesha nyimbo zinawahusu Waisraeli. Sasa mimi nikakuuliza na mimi swali, na nikujibu Waislamu hatuimbi, tunaabudu, na nikakuonyesha. Sasa my question was, kuna andiko yoyote inasema Wakristo wameruhusiwa kuimba nyimbo? Wakristo wameruhusiwa kuimba nyimbo?
Naam, wameruhusiwa maana Wakristo wanaamini Biblia. Na Biblia tunaiamini.
Sijauliza.
Hata huyo Daudi katika Zaburi 150 inasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo makuu, msifuni kwa kadri za wingi wa ukuu wake.
Aya, sawa.
Sasa tunaambiwa tumsifu.
Aya, mpe huyo. Haujaambiwa wewe. Daudi ndio ameambiwa, na Daudi amesema ni sheria kwa Waisraeli.
Wa Israeli.
We are not arguing, tunafundishana. Nikakuuliza kuna mahali imeruhusiwa Wakristo kuimba? Usiniambie mnaimba kwa sababu Daudi aliimba. Ya Daudi tumepata iko na limit, ni kwa Waisraeli peke yao. Amosi 5:23.
Mambo ya Amosi.
Nimalizane na nyimbo niende kwa mwingine nibadilishe.
Amosi.
5:23.
Haya.
Na kama kuna mtu ana swali asisikie uoga, kuja uulize, tunafundishana. Huyu ameniuliza kwa nini sisi Waislamu hatuimbi. Katika Uislamu hakuna kuimba, Uislamu ni ibada, kuabudu Mungu. Unaona tunaabudu Mungu mara 5 kwa siku, na kila mwanadamu anafaa kuabudu Mungu mara 5 kwa siku, sio siku moja.
Inasema 5:23 kitabu cha Amosi.
5:23.
Ngoja kidogo Rasta, tutaongea.
Naam.
5:23 kitabu cha Amosi.
Naam.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Sasa Mungu alikuwa amepatia Waisraeli sheria ya kuimba. Alipoona kuna kabila zingine zinajiingiza ingiza kama wewe ndugu yangu hivi. Sasa Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Maliza hiyo.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana Mungu amekataa, hataki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Lakini hukumu na iteremke kama maji,
Lakini hukumu, yaani Mungu anasema sasa hukumu iteremke kama maji.
na haki kama maji makuu.
Hapo hapo Amosi 8:3 kama sijakosea.
8:3. Tena
Tena
nyimbo za hekalu
Mungu anasema siku ya mwisho wale waliokuwa wanaimba hekaluni, Mungu anasema nyimbo za hekalu,
zitakuwa vilio siku ile,
Mungu anasema itageuka itakuwa ni vilio siku ya mwisho. Sio mimi tena, anasema Bwana Mungu ambaye ndiye aliumba mbingu na ardhi, sio mimi, no.
asema Bwana Mungu.
God himself ndiye anasema nyimbo za hekalu siku ya mwisho zitakuwa vilio. Kwa sababu gani? Leo unaona mtu ametoboa masikio, kijana. Yaani kijana anajifananisha na mwanaume, anatoboa masikio, alafu anatengeneza nywele kama huyu rasta, alafu anaingia pale mbele ndiye anaongoza nyimbo. Wewe mwanaume, nani alikwambia utoboe masikio kama wa dada zetu? Kuna vitu wanawake wanafanya wanaume hawafai kufanya, na kuna dress code ya wanaume na kuna dress code ya wanawake. Hauwezi kuvaa namna mwanamke anavyovaa, na wewe mwanaume huwezi kujifananisha na mwanamke. Mungu anachukia, kwa sababu Mungu amewaweka nyinyi ni tofauti, na hakuna kitu inaitwa gender equality, kwa sababu ukisema gender equality ni kila mtu tuko sawa. Wewe hauwezi kubeba mimba, mwanamke anabeba mimba anajifungua. Wewe utasemaje kuna gender equality wakati wewe ndio unafaa kuoa mwanamke, sio mwanamke akuoe? Mungu ameweka watu wote tofauti, hauwezi kusema tuko the same, hatuwezi. Wewe huwezi geuza Mungu, na ndio ukaona mkageuza mpaka sehemu ya ibada mkawaweka wanawake ndio wanaongoza. Mungu ameweka vitu tofauti tofauti. Wewe kakuumba kijana usijifananishe na mwanamke. Leo tunaletewa mahubiri ati mpaka kuoa mwanaume mwenzako inakubalika. Hii ni vitu ya ushetani inakuja ikiingizwa polepole, kwa sababu hamtaki kufuata ile sheria. Leo mpaka viongozi unapata kuna viongozi anasema akifa achomwe. Haufai kuchoma maiti, ni makosa. Mpe rasta tusikie swali yake.
Haya, mimi naona huyu alisema hatusomi Biblia, lakini ametoa andiko.
Tulia, narudi kwako. Na ndio utajua mtu njia yake ni gani.
Nje yake alikataa vitabu.
Mwanzo alikuja akaikataa Biblia. Tena waja hivyo alisema hashikangi Biblia wala hashikangi Qur'an.
Na ameshika na amesema haya.
Saa hii amevunja hiyo protocol ili ujue amejificha katika uwanja wa njugu.
Katika chini ya miti ya mjini.
Ye alisema mbele ya hawa Wakristo hapa, akasema sikuzangi Biblia wala sikuzangi Qur'an. Saa hii anatoa andiko katika Biblia. Alijuaje iko kwa Biblia wakati hakuzangi Biblia wala hakuzangi Qur'an? Eko soka mwena wakwe mundu wakirira kuroko hautigana na gikunjo apati
Haya, sasa wewe yako hatusomi sababu wewe ushikangi Biblia.
mperasta.
Haya.
Yes, mwalimu.
Na
Habari yako?
habari yangu ni nzito.
Ama amani ya Bwana iwe nawe.
Asante nawe pia.
Mwalimu, kwanza kabla niulize swali langu, naomba kwanza niongee kuhusu rasta zangu. Umeziongelea sana.
Rasta hatuna hoja kwa saa hizi.
Hauna hoja, sawa?
Takuja kwa rasta baadaye, manake najua unataka kunipeleka kwa alikuwa anaitwa Samson.
Hapana.
Huko najua kwenye unaenda, wachana rasta kwa sababu angalia rasta hiyo ni yako wewe.
Hapana. Haya, hataongea na rasta, hataongelea rasta.
Nikitaka nitakudili na wewe. Uliza swali ambayo inanufaisha watu wote.
Haya, nitauliza swali.
Asante sana.
Mwalimu aliyetangulia alisema kwamba yes.
Sitaki mwalimu aliyetangulia, nataka swali yako. Create your own question.
Haya, tumesoma hapa kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
No.
Na tukaambiwa kwamba Yesu ni Muislamu sababu aliingia kwenye sinagogi.
Hiyo sio ndio inamfanya Muislamu.
Hayo ni ya kwanza, hayo ni kigezo kilichotumika. Tutaenda kwa hizo zingine baadaye. Sawa? Haya, naomba kwanza tueleweshane kwanza. Nipatie 2:7 Ufunuo, 2:9 Ufunuo.
2:9 Ufunuo.
2:9 Ufunuo.
Alafu ustadhi wangu naomba tu nikunyang'anye hiyo kiti, manake nataka Wakristo waulize maswali. Weka hapo hapo. Nani Mkristo yuko hapa kwa kiwanja? Mkristo.
Mkristo wa kweli.
Ngoja kwanza, Mkristo yuko? Basi inaonekana hapa ni Waislamu tupo. Na mbona siwaoni kwa msikiti? Hapo ndio nakushia.
Na mbona hukujangi msikitini?
Haya, wacha kwanza nione basi. Haya.
Unajua naangalia nani nitaita asihepe. Kuna mwingine ukimuita pia anaenda mbio. Na nasikia kuna mchungaji na hataki kuja. Dadangu nikusalimie. Wewe dadangu wewe. Usalimie salamu za Mungu tu. Naomba njoo nikusalimie. Njoo dadangu. Njoo nikusalimie. Dada ameogopa eh? Au dada mwingine, njoo wewe nikusalimie. Dada ogopi. Njoo kabisa nikusalimie dadangu. Tena unapendeza ukiwa Muislamu utapendeza zaidi. Hebu pumzika hapa, pumzika hapa.
Utapendeza sana. Njoo tu.
Tu, dakika moja tu.
Hii kiti ni yako dada.
Wala usiwe na wasiwasi. 1 minute peke yake. Pumzika hapo dakika moja tu, usiwe na wasiwasi dada. Just 1 minute. Dakika moja peke yake. Kaa hapo.
Aha.
Karaha dakika moja, dakika moja tu ndũgakorwo na wasiwasi.
Dakika imwe. Asante sana.
Haya, 3:9 msomee.
2:9 kitabu cha Ufunuo.
Naam.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri najua na matukano ya hayo wasemao ya kuwa Wayahudi wao sio, bali sinagogi la Shetani.
Naam. Ni Wayahudi. Naam. Ampe maiki.
Sasa hapa kuna masinagogi aina mbili. Sinagogi la Wayahudi na kuna sinagogi la Shetani. Mimi najua we ni Mkikuyu, we si Myahudi. Lakini umesema unaenda kwenye sinagogi. Naomba ushahidi kwamba sinagogi unalolitumia ni la Wayahudi si la Waarabu.
Asante. Mimi kwanza situmii sinagogi la Waarabu wala situmii sinagogi la Wayahudi. Dada ameondoka. Situmii sinagogi la Wayahudi, situmii sinagogi la Wayahudi. Mimi ninachotumia 72, lete betri hapo. 72:18 Qur'an. 18 Qur'an. Alafu nirudi hapo funze kitu huyu kijana rasta.
72:18. Hapo hapo tu. Rasta leo 72:18. Aiya. Rasta, usiguse nyuki utaumia. Usiguse nyuki utaumia. 72:19. Na kwa hakika ndio niko naye baba.
72:18 Qur'an. Na
Inasema na kwa hakika msikiti
na kwa hakika ni ya nani?
yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya nani? Mimi natumia msikiti ya Mwenyezi Mungu. Tulia wewe, umeniuliza swali wacha nimalize. Umeniuliza unaenda msikiti wa Wayahudi au wa Waarabu, kwa sababu yeye ameona kuna misikiti mbili, ya Wayahudi na ya Shetani. Mimi nimekujibu vizuri, mimi naenda msikiti ya Mwenyezi Mungu, siendi msikiti ya Waarabu, kwa sababu muthigiti wewe haha gũtirĩ Mwarabu wakire, nĩ ithuĩ tũrakire mũthigiti wĩ haha wĩ mũiki, nĩ ithuĩ tũrakire Agĩkũyũ. Koguo ithuĩ tũthiaga na mũthigiti twaka ndĩtuĩkaga nyũmba itũ, ĩtuĩkaga nyũmba ya Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũrekĩrwo kĩgongona hau. So sisi tunaenda msikiti ya Mwenyezi Mungu, sio ya Waarabu na sio ya Wayahudi. Pili, 2:9 uliotoa inasema, na wajua wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, kwanza wanazungumza uongo, ndio wakaitwa sinagogi la Shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya kitendo ya kuongea uongo, kwa sababu uongo ni katika alama za Shetani. Shetani anapozungumza anazungumza uongo, ndio wakaitwa sinagogi la Shetani. Wanasema wao ni Wayahudi na wao sio. Mimi sitangazi ni Myahudi. Myahudi gani unaona mweusi kama mimi wewe? Mimi Mkikuyu bana, mimi sio Myahudi. Mpe mic.
Mwalimu, katika aya uliyotoa tu hapo.
Alafu tulia. Tulia kidogo. Huyu brother mimi namuomba tu aketi hapo. Wewe brother, nakualika uketi hapo. Uunjike swali. Naona uko na kitabu yako hapo.
Haya.
Ndio hivyo uunjike swali yako.
Mwalimu umetoa aya.
Namba baba.
Unajua katika mantiki ya uandishi, ukiona neno kwenye mabano yanamaanisha nini?
Hiyo itakuwa argument nyingine.
Jibu tu swali. Jibu swali ndio nikuulize.
Ikiwa na mabano katika sisi katika usomi, huyu ni ulama anakufafanulia zaidi uielewe ile aya.
Haya, sasa aya uliyotoa neno yote liko kwenye mabano, inamaanisha haiko kwenye aya, ni ufafanuzi wa mtu.
Wewe unajua kusoma aya. Wa anna masajida lillah.
Ndio hii.
Tulia. Wa anna masajida lillah, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, inategemea na umantiki wa kutafsiri ile aya.
Haya. Soma hiyo hiyo aya kwa tafsiri ya Baruani.
Sisomi kwa baruani, ni sawa kusomea kwa Kiarabu ama usome kwa baruani, yote unaotaka. Lakini argument yako, tulia kwanza, argument yako ya swali isaa kwisha. Kwa sababu swali yako umeuliza unaenda sinagogi la Wayahudi au la Waarabu? Nikakujibu siendi ya Waarabu, naenda sinagogi au naenda msikiti ya Mwenyezi Mungu. Piga baruani.
Na hakika msikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Basi. Mpe mic.
Sasa katika tafsiri haina neno yote kwa sababu yote iliongezwa.
Iko sawa.
Haya, sasa tunarudi pale.
Tulia kwanza.
Turudi pale kwa ile aya yangu.
Hii tafsiri ya Baruani. Baruani ni mwanachuoni. Na hawa ni maulama. Nasikiza eh? Na maulama wanapotafsiri wako sawa. Anasema msikiti ni ya nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Kumbe hii msikiti iko hapa ni ya nani?
Msikiti ni wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa mimi tulia.
Lakini Biblia imetuambia kuna msikiti wa Wayahudi na msikiti wa Shetani.
Biblia imesema huu wa shetani ni kwa sababu wale wanaoenda wanazungumza uongo.
Rudi kwa aya niliyofunua.
2:9 rudi. Malizane naye. Kijana mzuri wewe rasta bana.
Kijana mzuri sana.
Alafu nimalizane na huyu mchungaji wa mwisho.
2:9 mambo ya Ufunuo.
Asante. 2:9 teremka charani, dakika nazo ni ndogo.
2:9. Au sio? 2:9 inasema. Yeye inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri najua na matukano ya hayo wasemao ya kuwa
Naijua dhiki yako na umaskini wako. Sasa tulia hapo. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa Tulia kwanza, wanadanganya, wanasema ni Wayahudi.
Wayahudi,
Malizia.
nao sio,
Tulia hapa, hakuna mtu amesema ni Myahudi, kwa sababu mimi nimetangaza, nimesema mimi sio Myahudi wala mimi sio Mwarabu, mimi ni Msapere. Nao sio, wanasema uongo kuwa ni Wayahudi, nao sio Wayahudi, bali
bali ni sinagogi la Shetani.
hawa ni sinagogi la shetani. Kwa nini wanaitwa sinagogi la shetani? Kwa sababu shetani ndio muongo tangu mwanzo, na wamejifunza tabia ya shetani ya uongo.
Hata chini baba, 12 iko sawa sana.
Malizia. Soma 12.
12 12 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Hapo hapo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
hayo ndio anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha Shetani.
Wenye makali na pajua. Microphone. Hatuwezi kuja tukasimama hapa tukasema makanisa yote kuna kiti ya shetani. Hapana, kuna specific ameizungumzia, na yeye mwandishi amezungumzia kuna watu wanaojiita wao ni Wayahudi nao si Wayahudi. Kwanza wanazungumza uongo, ili kwa sababu ya uongo wao hawa sinagogi la shetani. Lakini mimi sijasema Myahudi wala mimi sio Mwarabu.
Sasa ndio nilikuwa nataka tufike hapo nikuulize hii swali.
Ubarikiwe.
Yesu alikuwa Muislamu au Myahudi?
Asante sana. Yesu alikuwa Muislamu au alikuwa Myahudi? Sasa labda unijibu, kabila ya Yesu alikuwa gani?
5:82 Qur'an.
Kabila yake
Soma tu 5:82 Qur'an.
582.
5:82 Qur'an.
Na
Asante sana. Haya.
tumjibu Yesu alikuwa Myahudi au Muislamu? Tunamjibu sai, sio kesho.
5:82. Inasema na baba 5:82 inasema, au sio na wasiwasi baba.
Chacha baba. Muda ndio hiyo imekwisha. Alamba kesho.
Hakika utawakuta walio maadui, utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na washirikina, na utawakuta walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Manasara. Hao ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamchao Mungu.
Mtu mic.
Hapa Qur'ani inatueleza ya kwamba kuna hizi ni dini ambazo zinaongelewa hapa. Kuna Wayahudi, kwa hivyo Uislamu ni kabila.
Hapo sio nini.
Asante. Inaongea kuhusu Wayahudi ambao ni maadui wa Waislamu.
Wayahudi ni makabila, sio dini.
Kwa hivyo Uislamu ni kabila.
Uislamu sio kabila.
Wakristo ni kabila.
Ukristo sio kabila.
Wanasara ni kabila.
Sikiliza.
Ngoja kwanza, nataka mwenyewe useme Qur'an imechanganya maneno?
Haijachanganya, iko sawa.
Haijachanganya. Imeongea kuhusu Wayahudi.
Wayahudi ambao ni watu
Ukasema Wayahudi ni kabila, ni watu, ni sawa. Ikaongea kuhusu Manasara ama Wakristo,
Manasara ni watu, sio dini.
sio dini. Wakristo ni dini ama ni watu?
Wakristo ni watu, Ukristo ndio dini.
Ni dini. Kwa hivyo watu wa dini ya Ukristo.
Usiende mbio, unajua ukienda mbio utachanganya watu. Wakristo sio dini, Wakristo ni watu, Ukristo ndio dini.
Toa andiko Kristo dini.
Tulia. Hakuna.
Asante. Haya, Wakristo si dini.
Tulia kwanza, tulia, nitakuja huko.
Twende.
Kwa sababu mbona hujaniuliza nitoe andiko Uislamu ni dini? Kwa sababu mimi Muislamu, alafu wewe Mkristo utusaidie Ukristo kama ni dini. Mpe huyo 626 Qur'an. Yaani wewe
626 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
unataka angalia huyu Mkristo anataka kuniwekelea mgongo, mimi sio Mkristo. Yeye anasema kumbe Ukristo sio dini. Sio mimi nasema, wewe ndio unasema. Mimi natoa Uislamu dini, wewe utusaidie huko kwingine. Alafu wewe unarukaruka maswali. Umeniuliza Yesu ni Muislamu au ni Myahudi? Mimi memori yangu nakaanga pale pale. Ili swali ijibike, watu wengi wafaidike. Usiende tena ukaruka kwa Wayahudi tena kwa Manasara huko utakuja. Tumalize kwanza hiyo. Soma hiyo.
Na hii dini ya Uislamu
Kisa na hii dini ya Uislamu, Uislamu ndio dini, Waislamu ni watu. Sasa wewe kama ni Mkristo ndio unafaa kunipatia Ukristo ni dini wapi? Na hiyo utakuja baadaye. Tumalize Yesu dini gani? Wewe ndio ulilete hii.
Haya, sawa. Sasa haya, nilichokuwa nasema, Qur'an imesema kuhusu Wayahudi na ikasema Wayahudi ni adui wa Waislamu. Sawa?
Kabisa.
Na ikasema kwamba kuna Wakristo ambao ni rafiki za Waislamu, ni karibu.
Kabisa. Karibu na marafiki na Waislamu. Naam.
Na ukasema sasa Yesu alienda kwa sinagogi la kina nani?
Yesu alienda ya Kiyahudi kwa sababu ni Myahudi,
La Kiyahudi. Sababu Wayahudi walikuwa na masinagogi yao.
kwa sababu kabila yake Myahudi.
Kwa sababu kabila yake Myahudi.
Mimi niko hapa Mweki naenda kwa nini?
Siku gani? Alienda siku gani?
Siku gani? Mpe.
Siku ya Sabato.
Wewe ya Sabato ni wewe unaweka. Yesu alienda siku gani? Mpe huyo. 18 18 19 kama sijakosea. Karibu ungekuwa usachangamka.
18 19
Kitabu cha Yohana.
18 19 mambo ya Yohana
Yesu alienda siku gani? Usije ukatuambia ati Yesu alienda tu sinagogi siku ya Jumamosi, hapana. Safiri.
18 19. Ngojeni walokole nyamazeni. 18 19. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Sikiza, wewe unatuuliza Yesu alikuwa anaenda siku gani? Sikiza Yesu akajibuje?
Unajua tayari ameenda sokoni huko.
Hakuna shida, kuna watu wanaelewa. Na swali tusiruke, Yesu alikuwa dini gani? Wewe ndio umeuliza. Hiyo swali lazima tujibu hapa. Alikuwa Muislamu Kristo? Kwa sababu mimi nasema alikuwa Muislamu na niko na proof 100% kwa sababu Mungu ni mmoja. Hawezi tuma Yesu alete dini yake tofauti, atume Musa alete dini yake tofauti, atume Muhammad alete dini yake tofauti. Huyo Mungu atakuwa ni Mungu anachanganya viumbe. Mungu alituma manabii wote wakiwa na dini moja. Sisi binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo ndio tukagawanya, tukaanza kufungua madini zetu ili tufaidike sisi na kile kinachotoka kwa mifuko ya watu. Lakini Mungu alitumana akapeana dini moja. Hiyo lazima tujibu. Malizia baba.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Rudia siku nafanyaje? Mpe mic. Yesu alikuwa akienda siku zote. Ndio unaona sisi Waislamu tunaenda siku zote.
wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema.
Mpe mic. Yesu ameniuliza swali. Nataka tuende pole pole. Kaniuliza Yesu alienda kwa sinagogi siku gani? Nikakujibu Yesu alienda siku zote. Kwa sababu aliwahi ulizwa hiyo swali, akaulizwa, we Yesu unafundisha wapi? Akasema kila siku nafundisha kwa sinagogi na kwa hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote. So Yesu alienda kwa msikiti kila siku. Ndio mimi naenda kila siku, hata saa 12:30, saa 12:45 50 utanipata niko msikitini kila siku, my friend.
Aya 763 Qur'an.
Alafu turudi, Yesu alikuwa dini gani?
Haya.
757
7 763 Barwani.
Anastaka. Anaingia mambo ya Sabato. Ingia huko baba. Chacha baba.
Saba ngapi?
163.
153.
163.
63.
Aya za zamani hizo.
Au sijali bana.
Unapita huko.
Inasema na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari.
Na kwanza huu mji tunapewa kisa yake ulikuwa kando ya bahari, the side of the lake. Chacha baba.
Kando ya bahari wakivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko, samaki waliokuwa wakiaijia juu juu.
Na anataka maiki.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Quran, sabato ya mapumziko ilikuwa Jumamosi, si ndio?
Hakuna mtu anaweza pinga hiyo.
Haya, 13:10 Luka.
Tulia kwanza. Tulia kwanza kaka.
Nataka kueleza kitu.
Oh,
Na naelekeza swali.
Haya.
13:10 Luka.
Chap chap.
Haya,
Alafu pastor usiwe unakupa mic yako tena hapa ni free.
utapewa mic kwa raha zako, utaongea mpaka kesho, sio nafasi.
Nimekuita. Anataka huyo amalize because we are serving people the way walikuja. Nakupa saa hii. Labda yeye aseme amemaliza swali, nakupa saa hii.
Luka 13:10, mambo ya Luka.
Ndio nikakuita, siwezi kukuita na nikunyime mic. I'm fair. Na unanipata?
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Siku ya Sabato. Anataka mic.
Sasa aya ya Biblia imesema Yesu alikuwa anafundisha siku ya Sabato.
Kabisa.
Na Qur'an imesema kwamba Sabato ilikuwa siku ya Jumamosi.
Kabisa.
Na mmesema kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Kabisa.
Sasa naomba aya kwamba Waislamu wanafanya ibada siku ya Jumamosi.
Ndio huyo. 24:36 Qur'an. Wewe ukiuliza, yaani wewe ukiuliza, mimi nakupa kile unachouliza, nakupa pole pole wala bila wasiwasi.
24
Lakini ujue uliuliza swali na ukaliruka, Yesu alikuwa dini gani? Hiyo itakuja baadaye. Naona unaliruka sana na huyu anahitaji mic. 24:36 Qur'an.
inayo 36 inasema
Yaani wewe ukituuliza tu tunakupa vitu. Watu Waislamu wanaabudu Jumamosi msikitini.
waonekane kwa kusali nyakati tano, nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Yaani na ndio nikakueleza vizuri, Waislamu wanaabudu mara tano kila siku. Jumamosi tuko msikitini. Tulia, usiongee kwanza na huyu tumalizane naye.
Uliuliza swali unajibiwa.
Jumamosi utasikia ndio huyu ako wapi imamu, ndio huyu hapa. Utamsikia Jumamosi pale. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene. Jumamosi mara tano asubuhi saa 7 utapata saa 10 inaitwa sala ya asri saa 10, na kuna magharibi saa 10 na tena kuna ishai lazima tuswali saa 2. Ikifika hapo saa 2 dakika 5 tunaswali. Jumamosi mara tano, Jumapili mara tano, Ijumaa mara tano. Yaani kila siku Muislamu anaabudu mara tano kwa msikiti
Kila siku asubuhi na jioni.
mpaka jioni, mara tano kwa siku tunaabudu kila siku. Na ndio nikakutolea andiko, Yesu anasema nafundisha kila siku katika sinagogi, kwa sababu naye alikuwa ni Muislamu, ni wajibu wake kwenda kila siku. Luka 18:1.
Luka 18:1, mambo ya Luka
18:1. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoyaga Ngai mũthenya ũmwe thĩinĩ wa wiki, kana thikũ ici ingĩ Ngai athiĩte kũ? Wagĩrĩire kũhoya Ngai o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya.
inasema akawaambia mfano ya kwamba
Yesu anawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Yesu anasema kuomba Mungu ni siku zote, sio siku moja. Ũngĩthura atĩa thikũ ĩmwe ya kũhoyaga Ngai? Thikũ ici ingĩ Ngai ekũ? Kuomba Mungu ni kila siku. Metulia eh?
Haya sasa,
Ngoja kwanza. Aliuliza swali, Yesu dini gani na wanafunzi wake dini gani?
asante sana.
Hiyo hakujibu. Vutie baruani hapo baba. 3:52.
Na pili 3:52.
Niguo safika hapo nipatiane swali kwa huyu.
Allahu Akbar al-Karim.
Yesu arĩ mũithĩramu tondũ Yesu nĩenyihĩtie kũrĩ watho wa Ngai, na mũithĩramu nĩ ũrĩa wĩnyihĩtie kũrĩ watho wa Ngai.
Haya, inasema
Alafu wewe sijui kama wewe ni mchungaji, Baraka tunafundishana. Nilikuwa nataka unipe dressing code ya mwanaume Mkristo, unipe dressing code ya mwanamke Mkristo, na mimi nitakupa dressing code ya mwanaume Muislamu na dressing code ya mwanamke Muislamu kwa mujibu wa maandiko.
Pili, kila mtu asijifanyie mambo yake venye anataka, watu wafuate maandiko.
Huyu si mchungaji baba, ni mwimbaji wa gospel wa kanisa.
Oh, so basi kama kuna mchungaji hiyo swali atatujibu baadaye.
Mchungaji
352.
Sasa wewe utaona mchungaji rasta.
Wacha tumwache na hiyo tu.
Tunawacha hapo.
Tusimpeleke mbio.
Hapa tunaacha tu.
Kesho ndio akuje mapema na mchungaji. Asafiri chapter.
Inasema Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Yesu alisema kuitangaza.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema, na naweza kutolea hata Mariamu Muislamu kwa Qur'an. Maliza.
sisi
Sisi.
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Wanafunzi wa Yesu wanamwambia labda ushuhudie kabisa sisi ni Waislamu, na Yesu mwenyewe na mamake walikuwa Waislamu. Mpe mchungaji huko chini. Nakupa saa Tulia, umelamba sana naye atakosa na dakika ni kidogo, tunaenda msikitini.
Au mchungaji? Haya.
Wacha alambe kidogo, kesho mkuje mapema. Tunaomba mapema ndio tuanze mapema, mpate kulamba vizuri bila wasiwasi. Wanakuita nani baba?
Mimi naitwa Gitau.
Gitau kwero waja moja.
Niko ndugu yangu.
Ni ndio mwega.
Kabla sijauliza swali langu, kitu cha kwanza ningependa ya kwamba wakati tunaanzisha inakuwa ni debate, sababu
Uliza swali. Na ndio ilikuwa wewe ndio umechelewa. Hawa wamekuwa na wamelamba. Wamepata dakika 10, 10, 5. Na wamepata dakika 5 kwa sababu time ilikuwa late, hatungeweza dakika 20.
sawa.
Tulifanya 10 alafu 5.
Ingekuwa ya muhimu sana.
Wamefanya ndio hatuwezi wanatudanganya.
Sasa basi tuko hapa mahali ambapo tumesema
Asante, uliza swali yako. Leta swali yako tafadhali, na iwe nyepesi kwa sababu time nao ni ndogo. Tafadhali.
lazima ikuwe swali.
Swali lete.
Simeniita mimi, nilikuwa nataka tuchague mahali ambapo tumesoma kwa Qur'an pale 7, tuanzie 123.
Ndio ulize swali.
100, itakuja tu yenyewe.
Acha.
Itakuja 163 pale, kwa sababu kuna mahali umepanda magugu ndugu yangu.
Ndio ulize.
Hapo mahali unapanda magugu ndio tunataka kung'oa sasa.
Sawa.
Soma pale 7 anzia 163.
Tena tatu. Wala hiyo hatujaijadili. Huyu alitoa wala hakuleta tujadili, akakimbia aya nyingine na nikamwachia. Yeye ndiye alitoa. Wala hatukuijadili. Na video iko hapo. Najua kuna kitu ya kuficha, hatukuijadili hiyo. Alitoa ndio hivyo tukanini. Haya, kwa sababu muda nao ni kidogo, nakupa Ustadh Ali Karanja dakika 5 umalizie na huyo brother, alafu kesho atakuja mapema, nimemsikia anasema akuje mapema ndio tuendelee vizuri tena kwa amani.
Hawata kuje nini? Naonekana ni mwinjilisti.
Tunahubiri amani na watu waache pombe. Mama akamwele andu matige njohi. Njohi nĩtũthĩnĩtie mũno, imekatazwa. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inasema salam wa rahmatullahi ta'ala.